Imam Shafi kidogo akatoka yeye katika hukumu kasema kwa sharti huyo mtu afikie baleghe ndo ataweza kuuliwa. Lakini ukienda katika kitabu Bidaya ya mwanazuoni ambayo kwamba yatumiliwa Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, ambayo kitabu cha somo hicho Madina huko jamia, watu wa thanawi wanakisoma. Wanazuoni wameelezea nini hukumu ya mtu ambaye kwamba asali. Hukumu ya mtu ambaye kwamba asali ni nini? Wanazuoni wengi wakaeleza hukumu ya mtu huyu asiuawe. Kwanza atafutiwe jela ya Kiislamu, awekwe ndani, kisha ajutie kwa yale anayoyafanya, alafu atakuja kuswali. Lakini kule pia mwanazuoni Imamu Ahmad ibn Hanbali kasimamia vile vile, asiyeswali sio Muislamu na auliwe. Wallahu a'lam. Ambayo haya sasa baadhi ya vijana wa sasa wanayaleta haya kwenye jambo la ndoa. Yani kaja mtu kuoa katika familia fulani, yule ustadhi anayesimamia pale anakuja anasema, anamuuliza yule walii wa yule binti, haya we walii unaswali? Akisema mimi si swali, sio Muislamu, ndoa nafungisha mimi. Huo ni utemi, sio sheria. Msikiti mmoja baba wamemkatalia asisimamie ndoa kwa sababu aswali. Wewe hauswali, hauruhusiwi kusimamia ndoa. Sababu nini? Asiyeswali sio Muislamu. Baba, madhehebu yako hayo. Kwa hiyo kuna ikhtilafu mpaka kesho. Je, asiyeswali sio Muislamu ama Muislamu? Turudi katika ibara yetu. Kuna sita katika hao muhtaram, katika hayawan ghairi muhtaram, viumbe hai ambao kwamba ghairi muhtaram, yani hawa twasemea kuwa ile hadhi yao imeshuka. Wa mwanzo ni tariku salati, mwenye kuacha swala. Ukiwa una maji yako ndoo nzima, yule mtu akataka maji hali ya kuwa wewe mwenyewe wahitajia maji yale kuchukua udhu, basi sheria inakuruhusu usimpe maji, hata kama akitaka kufa afe, wewe uchukue udhu, bora usimpe maji mtu huyo. Wazani almuhsanu, na mzinifu mwenye mume na mzinifu mwenye mke. Wakija watu hawa wakaja kukuomba maji, sheria inakuruhusu usiwape maji yale ambayo kwamba wewe unataka kuchukua udhu, usiwape, waache tu wahangaike na mengine. Walmurtadu, na mtu ambaye aliyeritadi. Walmurtadu, mtu ambaye ametoka katika Uislamu akaingia katika dini nyingine. Kule Gongo la Mboto zamani kulikuwa kuna jamaa mmoja, si vizuri kumtaja kwa jina, yeye alitoka kwenye Uislamu akahamia kwenye dini nyingine. Tulimuuliza sababu ni nini, akasema Waislamu hawana hela bwana, naenda dini yenye hela. Sasa tukamwambia wewe vipi baadaye? Baadaye hela zikiisha narudi kwenye dini yangu. Huyu anafanya mchezo, hela ikiisha, vijana wanasema maokoto, maokoto yakiisha bwana narudi kwenye Uislamu. Usifanye hivi. Tumwombe sana Mwenyezi Mungu atuepushe na janga la kuritadi. Walkafiru alharbiyu, na kafiri yule ambaye kwamba mepambana vita, mpo vitani, mmepigana vita Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwenye vita ile ukamkamata mateka asiyekuwa Muislamu akahitajia maji, na we maji yale unataka kuchukua udhu, basi sheria inakuruhusu yale maji usimpe, tumia udhu kisha ukaswali, ikiwa maji yenyewe ni machache, sheria inakuruhusu. Uru wal khinziri, na mbwa Al-aqur, mbwa ambaye huyu wanasema wenyewe wanazuoni mbwa wapo sampuli tatu. Mbwa wapo sampuli tatu. Mbwa kwanza ni haramu hukumu yake. Mbwa kichaa huyu ndiye ambaye anakusudiwa hapa. Jibwa lolote kichaa, mbwa anahitaji maji na we mwenyewe pia umekaza kwa pale unataka maji, basi sheria inakuruhusu yale maji usimpe huyo. Lakini mbwa wapo sampuli tatu. Kuna mbwa ambaye kwamba ana manufaa, mbwa mwenye manufaa ambaye huyu hukumu yake chochote atakachokilamba huyu ni haramu. Huyu mbwa mwenye manufaa chochote atakachokilamba ni haramu kukitumia mpaka ukisafishe. Lakini kumuua huyu, kumuua, wanazuoni wameikhtilafiana. Mbwa ambaye mwenye manufaa ni mbwa yule unaenda naye kuwinda, unarudi naye kadha wa kadha, akikugusa yule ni haramu tu. Wale wafuga mbwa wapo hapa. Kama mbwa wako umemweka ndani kwa ajili ya ulinzi, haina shida, kwa sababu hata jeshi la polisi ama JWTZ wanatumia mbwa na wanaonyesha maonyesho yale ya mbwa, haina shida. Lakini kama anatumika yule kwa lengo la ulinzi, yule atafaa kutumika, mbwa yule atafaa kutumika tu kwenye matumizi ya kimbwa mbwa, lakini akikulamba unatakiwa ujisafishe. Kwenye kumuua, wanazuoni wakaikhtilafiana kuhusu mbwa huyu mwenye manufaa. Wanasema mbwa huyu kumuua kwake, wapo wanazuoni wanasema haramu, wapo wanaosema si haramu kumuua kwake, wapo wanaosema haramu kumuua na wapo wanaosema si haramu kumuua, ambayo hiyo pia ni kauli ya mwanazuoni ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Al-Harrani. Lakini mwanazuoni Ar-Ramliyu, jina la Sheikh hilo sio Ramli, Ar-Ramliyu yeye anasema huwa tu wala ina shida. Lakini kuna mbwa mwingine la dharara wala nafa, ana faida wala madhara. Koko hilo, jibwa koko hili wanazuoni wameelezea kuhusu hili jibwa koko kuua halali, jibwa hili kuliua halali, lakini yake yote yale ya kimbwa mbwa akikugusa ni haramu. Chochote akikugusa mbwa huyu ni haramu. Alafu kuna mbwa mwingine ni huyu mbwa kichaa. Huyu ameeleza kumuua hakuna shida, kuna uharamu wa kumuua huyu, lakini anayoyagusa yote ni haramu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaeleza ukimuona mbwa mweusi basi huyo ni mchawi au ni uchawi huo. Inawezekaniwa kurudi kwako nyumbani wewe ni saa 8 saa 9. Mtume ndo anaeleza hivyo, ukikutana na mbwa mweusi basi huo ni uchawi. So maneno yangu, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaweza kukutana na mbwa mweusi huko unarudi zako na oho, nani huyu? Baba mchawi huyo. Anza kusoma dua kabisa, na dua za kusoma usiku Ayatul Kursi. Ayatul Kursi imeelezwa katika kitabu Minnatur Rahmani ukurasa wa 258. Mwanazuoni Umar Nadimu Khabelani rahmatullahi alayhi ameeleza kisa maarufu. Abu Huraira alipewa kazi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kulinda chakula, chakula ambacho akitunze kweli kweli. Akaja sheitani kwenye sura ya mwanadamu akaiba. Mara ya kwanza akamkamata Abu Huraira, akamkamata jini yule. Yule jini akamwambia, niache bwana, sirudi tena. Abu Huraira akaenda kwa Mtume akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo bwana nimemkamata mtu anaiba chakula na amesema anaondoka arudi tena. Mtume alimwambia atarudi huyo.
Siku ya pili akaja akaiba tena, akamkamata akamwambia yale yale, sitarudi tena. Akamwacha, akaenda kwa Mtume. Mtume akamwambia, madha sanaa asiruka, mateka wako kakwambia nini leo? Abu Huraira anasema mateka ameniambia bwana hatorudi tena. Mtume akamwambia.